Ndio hiyo, toa yote. Toa yote.
Yaani mapasta sasa wameamua kukula kondoo. Kindly do the subscribing and leo nataka tu vibe. Kuna hii vida ya Pastor Johana.
Nimeachilia, nimeenda, nimeenda.
Ehe. Haya, ndio huyo. Ndio huyo sasa anapendeza.
Rika haya.
Wewe mnyang'anyi wa bwana wenyewe. In the mighty name of Jesus. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote.
Toa yote in the name of Jesus.
Toa kila kitu. Toa kila kitu. In the mighty name.
Ameamua tu ku unite Kenyans through what alikuwa anasema ati ni kutoa mapepo. Design anajaribu kujidefend, na ukiangalia hii vida ni mtu alikuwa na record, so he was aware ati hii kitu inarekodiwa. Then nataka tuangalie hii vida ingine, nimeitoa kwa channel ya Senior Dave.
Sio mchungaji.
Nauliza, uliza, uliza.
Nauliza aje ni nini mlikuwa mnafanya huku?
Wewe kwanza nyamaza, mmekuja kufanya nini huku na makamera? Mmekuja kufanya nini? Hata nyinyi tokeni.
Huyu ni madhe ama ni bibi alikuwa ameacha bwanake, akadai ati anaenda kwa pasta kuombewa. Then when Senior Dave alienda kwa hiyo pastor, akapata bibi yake ako na the said pastor amevaa kaguo, hata ukiangalia design ya nguo yenye amevaa, amejifunga shuka, na pastor alikuwa anamfanyia hiyo kitu. Si kama naye pastor kujidefend akaanza kusema eti wanavaanga shuka ndio roho wa Mungu aweze kushuka, na yeye anaobanga akiwa ana nini, akiwa na chati. You know, these are the things yenye tumezoea kuona huko majuu Nigeria, tunasema ni bad. Juu ukiangalia hata hizi vida ni the same same case. Sasa hii kitu ina portray the impunity yenye iko kwa kanisa zetu. Bibi anakuacha hapo umetulia, ati anaenda morning prayers, kumbe anaenda kupatiwa
Morning glory.
So but I was imagining why are all these cases zinafanyikaga kwa mabibi ama kwa wanawake? Ni hao tu kwani ndio wanakuwaga na mapepo? But just try kuimagine hii stuff nani, hii stuff Johana alikuwa anafanya au akifanyia mwanaume. Yaani imagine wewe uko mwanaume umekaa hapo umelalishwa chini, anakufanyia hiyo vitu alikuwa anafanyia hiyo mama. It's like an impunity. Yaani mapasta sasa wameamua kukula kondoo. Ile kukula kondoo, yani for real, for real kukula kondoo. Ni hayo tu kwa sasa. Nasema hit that subscribe button, tuendelee tukisonga na hiyo.